Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 26 hadi 29. Maandiko inasema hivi: kwa kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, akagharimika vitu vyote alivyo navyo, isimfaye hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akamguza vazi lake. Maana alisema, nikiliguza vazi lake tu nitapona. Maana mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Nimekuja kukuambia ya kwamba kile kitu ambacho uko nacho kinakusumbua, kwa Mungu peke yake ako na jawabu. Ndio maana nimekuja kukuambia kwamba God is the final answer. Mungu peke yake ndiyo final kwa maisha yako. Umetafuta msaada kwa wanadamu, wanadamu hawajakupa msaada. Umezunguka ukihangaika ili kwamba ukapate uponyaji, ili kwamba ukapate kutolewa katika mizimu, ili kwamba ukapate kuokolewa maisha yako, lakini mwanadamu hakukuweza kukusaidia. Mwanadamu hakuwa na jawabu kwa maisha yako. Mwanadamu alijaribu vile anaweza, lakini hakuweza kupata jawabu. Hakuna siku ulipoenda kwa mwanadamu, hakuna siku ulipata jawabu. Lakini nimekuja kukwambia kwamba kwa Mungu peke yake ndiye ako na jawabu lako. Kwa Mungu peke yake ndiye anaweza akakuokoa. Kwa Baba peke yake ndiye anaweza akatatua shida ulio nayo. Kwa Mungu peke yake ndiye anaweza akakuokoa, akakutoa kwa mikono ya watesi wako, akakutoa kwa mikono ya maadui. Baba peke yake ndiye ako na jawabu lako. Mungu peke yake. Maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye amesumbuka miaka mingi, amesumbuka miaka mingi, miaka 12. Maandiko inasema ya kwamba katika shida zake alitumia mali zake na mali haikumsaidia. Alizunguka kwa matabibu, matabibu hawakumsaidia. Alienda kwa waganga, waganga hawakumpa jawabu. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, jawabu alilipata. Ndiposa nimekuja kutangaza Yesu peke yake ndiye ako na jawabu. Baba peke yake ndiye ako na jibu lako. Kile kitu unatafuta, Baba peke yake, Mungu peke yake anaweza akakuokoa. Baba peke yake. Kile kinachokusumbua hakiwezekani kwa mikono ya mwanadamu, lakini kwa Baba aliye juu yeye anaweza. Kile kilichoshinda wengi, Baba aliye juu unapomtazamia yeye anaweza. Maandiko inasema huyu mwanamke alizunguka kwa matabibu, alizunguka kwa waganga akitafuta jawabu, hakupata jawabu. Lakini maandiko inasema aliposikia habari za Yesu, ndiposa nimekuja nikwambie habari za Yesu, nikutangazie kwa masikio yako, nikwambie ya kwamba habari za Yesu, ukimwamini utapona, ukimwamini utaokolewa, ukimwamini utafanikiwa. Habari za Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, jina la Baba ni ngome. Kwa Mungu peke yake kuna jawabu la maisha. Kwa Mungu peke yake kuna ufanisi. Kwa Mungu peke yake kuna uzima. Kwa Baba peke yake. Ile shida inakusumbua, mupe Baba. Baba anasema niite nami nitaitika. Leo nimekuja kukwambia kile kitu kinakusumbua, ni masaa tumuite, ni masaa tukimbilie Yesu. Maana maandiko inasema tukienda kwake mambo inakuwa salama.
Jawabu la maisha ni kwa Yesu peke yake. Jawabu la ndoa yako si kwa mwanadamu, si kwa waganga, ni kwa Yesu peke yake. Jawabu la watoto wako si kwa muganga, si kwa wanadamu. Msaada wa mwanadamu inakomea njiani, lakini msaada wa Yesu ni wa kuendelea milele. Mungu peke yake ndiyo jawabu lako. Jawabu la Baba liko final. Baba akiongea kwako, hata watu waongee hawataweza tena. Baba akisema, Baba akiongea kwa maisha yako, mambo itakuwa sawa. Baba akisimama mbele ya maisha yako, kila kitu kwako kilichokuwa kimekwama kinaanza kutembea. Kile kilikuwa kimeshindikana kwa Yesu peke yake kinawezekana, kinawezekana, kinawezekana. Ndiposa nimekuja niseme ya kwamba kwa Yesu peke yake kuna jawabu, kwa Yesu peke yake kuna jibu lako, kwa Yesu peke yake, kwa Yesu peke yake kuna msaada, kwa Yesu peke yake kuna ufanisi, kwa Yesu peke yake kuna mali, kwa Yesu peke yake. Jawabu lako ni kwa Yesu, jawabu lako ni kwa Baba, jawabu la maisha ni kwa Mungu. Mungu akisema yeye ni final. Baba akiongea yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final. Laana zao hazitakushika. Baba akisema yeye ni final. Mungu ni final kwa maisha yako. Mungu ni final kwa maisha yako. Nitasema mara saba. Mungu ni final kwa maisha yako. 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 Mungu ni final. Haijalishi umewekwa wapi, haijalishi umesukumwa namna gani, haijalishi hiyo shida umeenda siku ngapi, haijalishi hiyo siku hiyo shida uko nayo, haijalishi imekupeleka miaka mingapi. Jambo moja nimekuja kukwambia, mahali unaweza ukapeleka shida yako ni kwa Mungu peke yake. Mungu ndiye final, Mungu ndiye final. Shida unazoziona, Mungu ndiye final kwa maisha yako. Yeye ndiye final kwa nyumba yako, yeye ndiye final. Mahali uliwekwa, ita Yesu peke yake, maana ukimwita yeye ni final. Huyu mwanamke, maandiko inasema aliposikia habari za Yesu. Unaweza ukawa na shida, kitambo fikie mwanadamu kuna vizuizi vingi. Kitambo fikie mwanadamu, kitambo fikie yule mkubwa, kuna protocol utafuata. Lakini nimekuja kukuambia kwa Yesu wako hakuna protocol, kwa baba yako hakuna protocol. Baba amesema huyu mwanamke aliposikia habari zake hakutaka kujua ajulikane kwa mtu, hakutaka kujua atambulikane kwa mtu. Jambo alisema ndani ya moyo wake, akasema ya kwamba nikienda nikiguza vazi lake mimi ninapona, nikiguza vazi la Yesu mimi nitapona. Nimekuja kukwambia ukiguza vazi la Yesu mambo inabadilika. Ukiguza mambo yako. Hakufuata protocol. Huyu mwanamke hakutaka kujulikana kwa wanadamu, maana wanadamu walijua Huyu ni mwanamke ambaye huku ananuka, mwanamke ambaye amevuja miaka mingi, amevuja miaka mingi, miaka 15. Mume wake alimtoroka, watoto wake walimuacha kwa sababu ya shida, kwa sababu ya shida. Alipokuwa na mali, marafiki walimtenga, ni kwa sababu hawakutaka aibu. Huyu mwanamke alikusudia kitu kimoja, alizunguka na mali, lakini mali yake haikumsaidia. Ile mali alikuwa nayo, alitembea dunia nzima, hakupata msaada, hakupata jawabu, lakini ndani yake alikuwa na imani. Aliposikia habari za mfalme wa falme, alikusudia akasema ya kwamba nitakwenda, nitakwenda. Nataka kukwambia wewe mama uko hapa, twende na wewe, twende na wewe. Tumepata habari Yesu yuko Shalom, tumepata habari Yesu yuko Shalom. Mama njoo twende, twende kwa Yesu. Nimekuja kukwambia habari njema, Yesu anaweza. Habari njema, Yesu anaokoa. Habari njema, Yesu anatenda. Habari njema, habari njema, yeye ana uwezo. Si kwa mwanadamu, si kwa mwanadamu. Msaada wako haupatikani kwa mwanadamu. Mwanadamu atakusaidia leo, ukienda kwake kesho atakwambia umezidi, atakwambia my friend. Ukienda kwake tena mlango atafunga, ataambia majirani, kile kimwanamke kikija kiambie wewe si rafiki tena. Mlikuwa mnaitwa swaiba, mlikuwa mnaitwa marafiki, mkikaa mnatamba, mkitembea mko sambamba, ni kwa sababu ulikuwa nazo. Masaa zilipopotea, masaa shida ilipatikana, rafiki uliisha. Wewe si swaiba tena, wewe umekuwa ni kimwanamke, wewe si swaiba tena, umeitwa kimwanaume, umeitwa mwanaume bure, ni kwa sababu huna msaada. Nimekuja kukwambia usikate tamaa, usikate tamaa, jawabu liko. Usikate tamaa, jawabu liko kwa Yesu wa Shalom, jawabu lipo kwa madhabahu ya Shalom, jawabu lipo wa mama katika nyumba, jawabu lipo katika Shalom, jawabu lipo. Usijinyonge, jawabu lipo katika Shalom, jawabu lipo. Usitoroke, jawabu lipo katika Shalom. Mungu yuko, Mungu ndiye. Usionekane duni, usionekane huna maana. Hapana, wewe ni wa maana sana katika mikono ya Mungu. Wewe ni wa muhimu sana, ndiposa ndio ujue wewe ni wa muhimu. Ndio maana alimtoa mwanao pekee kwa ajili yako wewe ukapate kupona. Kwa sababu yako wewe, Mungu alikupenda kiwango hicho, alienda gharama ili kwamba chochote kinachokusumbua, kile kinachopitia, kile ambacho kinakusukuma ukutani, unapomwita mwenye wewe, mwenye wewe anakuja, mwenye wewe anakuja, analeta jawabu. Ndio maana nimekuja. Mungu ni jawabu, Yesu ni jawabu, Mungu ni jawabu, Mungu ni final kwa maisha yako. Yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final kwa kazi yako, yeye ni final kwa maisha yako, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final kwa huduma yako, yeye ni final kwa maisha yako, yeye ni final kwa safari zako, yeye ni final kwa ndoa yako, yeye. Unapoendelea, maandiko inasema yule mwanamke alipopenya katikati ya watu, alipopenya Katikati ya watu hakutaka kujali watu wanasema nini. Aliachilia, harufu iliendelea, harufu ilipita, harufu iliendelea. Lakini kitu kimoja yeye alisema, nitapenya, nitapenya katikati ya hao watu, ni lazima nipate jawabu katikati yao. Alipenya, hakutaka kujua ni nani huyo anamwangalia, wamwangalie wasimwangalie. Kitu alitaka ni kupona tu, kitu alitafuta ni yeye apone. Ndiposa nimekuja nikwambie ya kwamba kwa Yesu, kwa Yesu katikati yao wewe penya, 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 penya. Mungu anatakusaidia. Maandiko inasema huyu mwanamke alipenya katikati yao. Jambo la kushangaza, Mungu alizuia, harufu haikusikika. Mungu hakutaka, alitaka huyu mwanamke imani yake aokolewe. Mungu alimpenda, harufu haikusikika, harufu haikusikika mpaka yule mama akapata jawabu lake. Ndio maana nimekuja kukuambia, God is your final answer. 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 Mwanadamu atakosa jawabu. God is your final answer. Katika zile shida unaona, God is your final answer. Maandiko inasema yule mwanamke alipenyesha, alipenya penya, alipenya penya katikati ya watu, alipenya penya akapata jawabu. Maandiko inasema alipogundua, alipoliguza lile vazi la Yesu, alipoliguza lile vazi la Yesu, aibu iliondoka, aibu iliondoka. Nimekuja kusema, nimekuja kuongea na wewe, nikwambie ya kwamba ile shida uko nayo, hakuna mtu ambaye alifunika aibu yako. Nimekuja kukuelezea babako aliye juu, yeye ni final. Baba aliye juu, yeye ni final. Aibu ambayo imekutatiza, umeteseka vya kutosha, leo ni siku ambayo God is your final answer. Utatoka mahali hapa ukiwa na jawabu, unatoka mahali hapa ukiwa umestafurahi, hutalia tena, hutalia tena, hutalia tena, hutalia tena, because God is your final answer. Umelia vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umetafuta marafiki, hakuna mwenye anakutamani. Umetafuta kwenda kwa mtu, mtu angaa kukaribishe kwake, badala ya mtu akukaribishe amekutemea mate. Mtu amesema kwamba umemsumbua vya kutosha, mahali alikusaidia hapo imefika, ni mwisho, hataki tena, amekataa tena kukusaidia. Nimetaka kukwambia usione ni mwisho wa maisha. Hapana, si mwisho wa maisha, si mwisho wa maisha. Jawabu lako liko Shalomo, jawabu la maisha liko Shalomo, jawabu lako Mungu wa Shalomo atakujibu, atakujibu, atakujibu. Usijinyonge, usikunywe sumu, usijione ya kwamba haufai. Hapana, hapana, wewe unafaa. Usijione wewe si kitu. Hapana, kwa mwanadamu si kitu, lakini kwa Baba wewe ni wa thamana. Kwa Baba, kwa Baba wamekuwazia mabaya, Baba amekuwazia mazuri. Wamewaza vile watakukunja wakuingize kwa sanduku. Wamekuwaza vile watakukunja ukae maskini, lakini nimekuja kukwambia hiyo ni mawazo ya mwanadamu. Babako amenituma, mwenye wewe amenituma, mwenye wewe ameniambia. Hiyo ni mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu amewaza, Akasema vile utaisha. Mwanadamu amewaza vile atakupatia magonjwa. Mwanadamu amewaza vile atakufilisisha. Nimekuja kukwambia katika kazi yako mwanadamu hana ruhusa, mwanadamu hawezi, maneno ya mtu haiwezi kwako, maana mwenyewe wanasema yeye ni final, Baba ni final, Mungu ni final katika maisha yako, yeye ni final kwa ndoa yako, kwa uchumba wako. Unachumbiwa leo, kesho unaachwa, unachumbiwa tena, kesho unaachwa. Nimekuja kukwambia no worry, don't worry, don't worry. Ni kwa sababu mwenye wewe anakuletea mtu. Mwenye wewe anakuletea mtu, maana yeye ndiye final. Yeye ndiye final. Umechumbiwa ukaambiwa kwamba I don't need you again. Go away in my life. I don't need you again. Kumbuka aliyekutolea macho yeye ni mwanadamu. Mwenye wewe anasema, maana yeye ndiye final. Anasema ya kwamba mwanangu, usikate tamaa, songa mbele, nimekutengenezea chuma, nimekutengenezea chuma, nimekutengenezea chuma, nimekutengenezea kitu, nimekutengenezea kitu. Hata wacha kule ungeenda uhangaike, lakini mahali unaingizwa, unaingizwa kwa maziwa. Mahali unawekwa wewe, unawekwa kwa maziwa, unawekwa kwa asali. Wacha huyo ambaye amekutukana, wacha yule ambaye amekuacha, ni kwa sababu hakujua mwenye wewe ana makusudi gani. Kitu nataka kukwambia, mwenye wewe amekuandaa, ameandaa asali mbele, ameandaa maziwa mbele. Si aibu tena. Aibu ungepata, hauwezi ukapata. Wamepanga aibu kwako. Mwenye wewe amesema yeye ndiye final. Yeye ndiye final kwa maisha yako. Mama walisema ya kwamba hautawahi pata mtoto. Nimekuja kukuambia ni maneno ya mwanadamu. Mwenye wewe amesema hawa sio final. Mungu anasema yeye ndiye final. Mama jiandae, mimba utapata. Mama jiandae, familia inakuangalia, familia iko nyuma, inakuja kwa mpigo, familia inakuja. Walisema ya kwamba wewe si kitu, kazi yako ni kukula. Nimekuja kukuambia mwenye wewe, yeye anasema yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final kwa kazi yako, yeye ni final kwa njia zako, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final. Nitasema tena, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final. Baba aliye juu, yeye ni final kwa nyumba yako, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final. Haijalishi wamesema nini kukuhusu, kitu kimoja ujue, Mungu peke yake, Mungu peke yake. God is the final say. Yeye peke yake, yeye ndiyo jawabu lako, si mwanadamu. Mwanadamu msaada wake ni wa kwama njiani. Mwanadamu msaada wake atakusaidia, lakini anapoona ya kwamba kuna dalili ya kufanikiwa, anarudi na wivu tena, anakupiga tena. Alikuwa ni rafiki, masaa ulikuwa huna chochote, lakini unapoangalia, anapoona ya kwamba ndio sasa umeanza kuinuka, anakuingilia, anasema ya kwamba wewe ni devil worshipper, anasema ya kwamba wewe ni mchawi. Atakuotea aseme ya kwamba Ameona ukimfukuza na mpanga atakuotea. Ni kwa sababu ana wivu, ni kwa sababu hakutaki mazuri, ni kwa sababu ameona mwenyewe amechukua ushukani, mwenyewe amesimama kwa njia. Ni kwa sababu yeye ndiyo final, kwa mfano wa maisha yako, si mwanadamu, si mwanadamu. Final ya maisha yako si mwanadamu. Msaada wa mwanadamu hatutaki tena, hatutaki msaada wa mtu, tunataka msaada kutoka juu. Msaada wa Mungu ukija kwako, mambo inakuwa salama. Hajiri, maandiko inasema alipewa msaada na Abrahamu, akapewa maji, akapewa maji ili aende jangwani. Lakini msaada wa Abrahamu, Hajiri aliposonga kidogo tu, maji yaliisha, maji yaliisha. Hajiri akaanza kulia. Ni kwa sababu ilikuwa ni msaada wa mwanadamu, ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni kamkono ka mwanadamu. Lakini Hajiri alipolia kwa Mungu, alipomlilia Mungu, Mungu alikuja. Baba alipokuja alimpa Hajiri maji ya kudumu. Hajiri alipomuona, alipomlilia Baba, Mungu alipokuja, Baba alimwambia angalia mbele, kuna kijito, utakunywa maji. Ndio maana nakwambia, alipomwambia msaada wa Mungu, alipoambiwa Hajiri, Hajiri aliendelea, maji haikuisha, maji haikuisha. Ndiposa nimekuja hata wewe, wacha kulia, wacha kutafuta watu, usitafute msaada wa mtu, tafuta msaada kutoka kwa Baba, maana yeye akija kwako, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final, yeye ni final. Baba akija, yeye ni final. Msaada wake haukwami. Msaada wa mtu utakwama, lakini msaada wa Mungu hautakwama. Kuna kitu nataka kutangaza kwa anga yako, maana maandiko inasema katika ule mstari wa 10, katika ule mstari wa 29, maandiko inasema ya kwamba yule mwanamke alipoguza vazi la Yesu, alihisi ndani yake damu imekauka, alihisi ndani yake uponyaji amepata. Nami nataka kutangaza, nitangaze kwa anga yako, chochote kile ambacho kilikuwa kinakusumbua kimekauka, chochote kile ambacho kilikuwa kimekuzuia kimekauka, chochote kile ambacho ulikuwa umewekewa mbele ili unaswe kwacho kimekauka, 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 hakina uhai tena. Kile kitu ambacho walizuia mbele yako, mahali ambapo walikuwa wamekufungia, hapo mahali pamekauka, hapana maji tena, hakuna jawabu tena katika ile shida, imekauka. Ile kitu ilikuwa inakusumbua inakauka leo. Kwa kazi yako vinakauka, kwa nyumba yako vinakauka, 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 vinakauka. Katika maisha yako hautalia tena. Zile shida zimekauka, ile matatizo ulikuwa nayo imekauka, walikupeleka Illuminati imekauka, hiyo mikono yao imekauka, haikushikilii tena, miungu yao imekauka, kuzimu kwao kumekauka, nyoka zao zimekauka, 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 zimekauka. Hawana uwezo tena juu ya maisha yako, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Mwenyewe we ndiye final. Baba aliye juu, yeye ni final. Hawatakuweza, mambo yao yamekauka. Walikusudia wewe maisha yako ukonde uende kama hata unafiga. Walijua ya kwamba Vile wamekupanga, wamekumaliza, utaenda hivyo pole pole mpaka uishe. Hawakujua mwenyewe wamepanga nini kukuhusu. Sikiza nikwambie kitu hapa, Mungu anasema kenye alichopanga kwa maisha yako Mungu wako Baba aliye juu, kila alichoweka kwa maisha yako, makusudi aliyoweka kwako, hakuna mtu ambaye anaweza akaondoa ile makusudi, ile hitaji lako Mungu ambaye alikushuhudia, ile kitu ambacho Mungu amekutengenezea, ile nyota yako. Uliambiwa ya kwamba nyota yako inang'aa, nyota yako si ya kuzimia, wamekupokonya, watembea bila nyota. Nataka kukwambia nyota yako inakutafuta kule waliko, kule waliweka vitu vya kushikilia nyota yako vimekauka, vimeshindikana, haviwezi tena, haviwezi tena. Wewe mtoto wa Mungu, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya hiyo, ni zaidi ya miungu. Hawakuwezi, hawakuwezi, hawakuwezi kabisa. Mama, uliambiwa kwamba kwa sababu hauzai, ukaambiwa out, uone mlango. Hiyo kitu unakaanga ukiumia, ukisema ya kwamba mimi nitaenda wapi? Tumekuja kukuambia si masaa ya kuuliza hiyo maswali, ni masaa ambayo wewe umtafute. Sikiza hizi habari ninasema, hizi habari ninasema kwamba mtafute Yesu. Habari njema ni kwamba Yesu yuko katika nyumba ya Shalom leo. Yesu yu anapita leo. Yesu anapita katika nyumba hii. Yesu anapita katika nyumba hii. Ni wewe ufanye bidii katika moyo wako, ni wewe uwe na imani ili kwamba Yesu akipita karibu na wewe uguze vazi lake. Yesu anapita leo. Yesu anapita leo katika nyumba ya Shalom. Yesu anapita leo katika nyumba hii. Yesu anapita leo. Yesu anapita leo. Ni wewe uwe na imani ushike vazi lake. Ni wewe uwe na imani kile kitu kinakusumbua, Yesu anapita leo. Mpatie hiyo hitaji, mpatie hiyo haja yako. Yesu anapita. Yesu anapita. Ni kwa sababu anataka uguze vazi lake upone. Yesu yuko katika nyumba ya Shalom Miracle Church. Anapita. Ni wewe ufungue moyo wako uguze vazi la Yesu. Ni wewe ufungue moyo wako. Huyu mwanamke alisema, mimi nimesikia habari za Yesu, nimetumia mali zangu zote, sijapata jawabu. Maandiko yalisema kwamba alitumia mali yake, hakupata jawabu, hakufanikiwa kwa maisha yake. Lakini maandiko inasema, lakini aliposikia habari za Yesu, alisema ya kwamba ndani ya moyo wake, alisema ya kwamba kwa sababu hizi shida, hii matatizo nimeipitia siku nyingi, hii aibu nimeona siku nyingi, mume wangu alinitoroka, watoto wangu waliniacha, majirani waliniacha, sina rafiki tena, mahali ambapo mimi naenda nitamkwenda. Maandiko inasema huyu mwanamke akasema, nitakwenda kwake, nitakwenda kwa Yesu, niguze vazi lake. Hakutaka kuonekana, hakutaka kujulikana. Yeye alisema, nikienda nitaguza vazi la Yesu nami nitapona. Mara nyingi katika nyumba, watoto wa Mungu tunaendanga kanisani, hatuweki imani kwa madhabahu, hatushikilii, hatuweki imani tukainua macho yetu tukamtazamia huyu Mungu. Wewe unakuja kanisani ukisema wacha niende, yule pasta atakaponigusa, yule pasta atakaponigusa. Je, huyo pasta na kama hata kuguza, hiyo shida yako utarudi nayo? Ni swali jiulize. Nitaenda, nitaguzwa, mimi ni lazima nielezee pasta, ni lazima nikae na pasta nimwelezee mambo yangu, ni lazima. Huyu mwanamke ambaye tumesoma juu yake hakutaka kujulikana hata kwa Yesu kwamba ni mimi niko na shida. Hata Yesu hakumuona. Alisema ndani yake, nitakapokwenda, maana amesikia habari, Nami nimekuja kwa nyumba, nimekuletea habari. Nimeleta habari ya kwamba Yesu yuko katika nyumba ya Shalom Miracle Church. Ni wewe uumbe, ni wewe utengeneze moyo ambao utakutana na huyo Yesu atakapokuwa akipita. Maana hivi leo ninaongea, Yesu anapita tu katikati yenu. Mimi nasikia harufu ya Yesu. Yesu anapita tu katikati yetu hivi, anapita tu hivi. Lakini sasa kwa sababu haujajua, nimekwambia Yesu yuko katika nyumba, hata hapo mahali ulipo anapita. Usikubali uwepo wa Yesu ukupite. Hapana. Huyu mwanamke alisema nitapita katikati, nitaenda niguze vazi. Si kwamba hakusema nitaenda nionane na pasta, hapana. Nitaenda nionane na Yesu, hapana. Hakusema hivyo. Alisema mimi nitakwenda. Yeye ndiye anajua ni aibu gani alikuwa amebeba. Yeye ndiye alikuwa anajua ni shida gani ambazo amepitia. Yeye ndiye alikuwa anajua ni msiba gani amebeba. Ni yeye alijua ni msiba gani ambao alikuwa amebeba, ni nini alikuwa amebebeshwa. Anajua ni kitu gani ambacho alikuwa amevalishwa. Na hiyo kitu ambacho alikuwa amevalishwa, alifika mahali alichoka nayo. Ndiposa alisema ya kwamba aliposikia habari, maandiko inasema aliposikia habari za Yesu alikusudia ndani yake akasema, mimi nitakwenda, nitakapokwenda nitaguza vazi lake nami shida yangu itaisha. Huyu mwanamke aliumba imani kwa ajili ya maisha yake. Aliumba imani kwa ajili ya nyumba yake. Aliumba imani kwa ajili ya kazi yake. Aliumba imani kwa ajili ya vile ambavyo anataka yeye. Ndiposa maandiko inasema alipita katikati yao. Kile unataka hata huko huko uliko, haya madhabahu inaleta jawabu huko. Wajua nikienda hapo wengi hawataki, kwa sababu mnataka kuguzwa. Kuguzwa si kubaya. Si kubaya, sijasema kuguzwa kwamba ukuje uguzwe hivi. Si kubaya hivi, si kubaya. Si kubaya. Si kubaya, kuzuri sana. Lakini saa zingine tengeneza moyo wako, andaa moyo wako, panua moyo wako, ili kwamba chochote kile kitakachokuwa kinapeanwa kwa madhabahu katika ulimwengu wa kiroho, roho yako inapata. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua miaka mingi, na unasumbuka sana, umetatanika siku nyingi, umetafuta kwa majirani, hakuna msaada. Saa zingine itakuwa ni ngumu kuona mtumishi wa Mungu, lakini moyo wako ukiwa tayari, moyo wako, kuna vitu vinaitwa ile ambayo ukiweka mahali, ukiwekelea hivi inavuta hiyo kitu iko chini. Spark. Simako. Hiyo magnet. Hiyo magnet ukiweka hata kama uko hapa hivi, ukiweka hapa hivi, kama kuna kitu hapa chini, hiyo kitu inavuta. Hivyo ndivyo mimi nataka kuambia, hivyo ndivyo wewe roho yako. Hivyo hivyo ndivyo roho yako utengeneze. Uumbe roho yako, utengeneze roho yako, uandae ya kwamba chochote kile kitakachokuwa kinatoka kwa madhabahu si lazima nisonge, lakini hapa nilipo roho yangu iwe kubwa ya kuvuta. Ukiwa na roho kama hiyo ya kwamba kila kitu ninataka pesa, roho yangu ninaituma katika ulimwengu wa anga. Unaomba, unakuwa unapanua roho yako, unaweka imani, roho yako inakuwa kubwa kiwango kwamba chochote kile kinachosemekana Unahitaji uponyaji, hapo hapo ulipo uponyaji unapata. Ndio maana huyu mama maandiko inasema yeye alipenya. Unaweza ikawa kwamba unatamani uje unifikie na sijakuita. Watamani ningeenda nikuse hata yule mama nimsalimie. Lakini kumbuka kuna security. Kuna security, unaweza ukapatikana, unaweza ukakutana na upinzani kiwango ya kwamba hutanifikia. Utaenda na uchungu. Useme kwamba oh, wangeniachia niende. Hapana. Weka hiyo magnet kwa roho yako. Chenye unataka kwa mtumishi wa Mungu, unataka uponyaji, wacha roho ya mtumishi wa Mungu iseme na wewe ukiwa huko. Wacha roho ya mtumishi wa Mungu iachilie baraka ukiwa huko. Ndio maana nakwambia your God is a final say. Roho yako itengeneze kuwa na imani. Kuwa na imani, umba imani kwa maisha yako. Mimi wacha niwaambie, kuna masaa tulikuwa tukienda ibada, naweza nikawa na shida, ama mtumishi wa Mungu anaachilia baraka, anaweza akatoka kwa madhabahu. Sisi wachungaji hawezi akaja kwetu, lakini kuna mambo ambayo huyu mtu anaongea kwa hao watu mpaka mimi naona hao watu hawaelewi. Saa zingine huwa hamuelewi. Mimi naambia Mungu hapana, niko hapa ninamfuata. Akienda kuguza minyoso, minyoso akilala mimi napokea naenda. Kwa nini? Kwa sababu roho yangu nataka. Hiyo ndiyo imenileta kwa ibada. Sijakuja kutulia nionekane kwa kiti nimekaa. Hapana, hapana. Nimekuja, nimeandaa roho yangu, nimeambia Mungu nimekuja kwa ibada. Na Mungu niko tayari useme na moyo wangu. Nisipofanya bidii niendane na huyo mtumishi wa Mungu, nitatoka nikiwa empty. Lakini tukikaa kwa viti tunaendanga na mtumishi wa Mungu, tunasema kwamba akienda, nikipata roho yangu ikipata wewe haujielewi, yangu inapokea, ninaenda. Si kwamba nimekupokonya, hapana. Ni wewe umelala. Ni wewe roho yako haujakubali kumpa. Maana mara nyingi mzee husema, ni nani huyo ni ananipa roho yake? Ni nani ako tayari? Lakini unapata kwamba kwa sababu hatuko tayari, tumemzoea vile alivyo, tumezoea na ile bezi yake, tunamwangalia hivi. Na sisi wachungaji tunasema hatuwezi kubali viende bure, kwa sababu huvitaki, sisi tunavitaka. Maana hata nyumba zetu tunahitaji yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu yanasema. Yale mambo ambayo mnaambiwa tunahitaji hata sisi. Haya madhabahu, ile maneno inatoka kwa hii madhabahu ikija kwenu, hata sisi wachungaji tunataka hiyo maneno tuyakule pia sisi. Hii madhabahu itulishe hata sisi. Usiseme ya kwamba ati hawa ni wachungaji, wachungaji wao wameokoka, wao wanatumika na Mungu. Hapana. Kuna masaa inafika hata sisi tunataka hiyo anga. Tunataka hiyo anga. So andaa moyo wako. Hata hivi leo nataka kupanda hapa juu. Nikikutana na ile roho ambayo iko tayari kupokea kutoka kwa haya madhabahu, hiyo roho haitatoka ya kawaida. Nikipata roho ambayo itasema kwamba mtumishi wa Mungu umekuja, ile ujumbe umepeana ni mimi nataka kukula hiyo. Nikipata ile roho ambayo iko tayari, chochote kile nitaachilia baraka kutoka hapo kwa madhabahu ije kwenu, itaingia. Tena inaingia automatic. Kwa nini? Kwa sababu roho yako umeiandaa na madhabahu, roho yako umeunganisha na madhabahu, roho yako umeunganisha na macho ya Mungu. Mungu ataelekeza hiyo vitu kwako. Hivyo.
Ndivyo Mungu anafanya kazi. Maandiko inasema huyu mwanamke alikusudia ndani yake, akasema nitakwenda na ninajua nitakapofika kwake nikiguza vazi lake shida zangu zitaisha. Leo nimekuja kukuambia zile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, Yesu anapita hapa katikati yetu leo. Kubali uguze hilo vazi la Yesu, mambo yako yatabadilika, maisha yako itabadilika, nyumba yako itabadilika, kazi yako itabadilika, watoto wako watabadilika. Hivi ninatangaza kwa maisha yako, kila kitu kwa maisha yako utafanikiwa. Kila kitu ambacho unataka, we unataka nyumba, nyumba yako utapata. Maisha yako inafanikiwa, maisha yako inabadilika. Umetolewa chini, unainuliwa juu. Unatolewa chini, unatolewa bure, unakalishwa na wafalme. Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya kazi. Naomba tukasimame kwa miguu yetu. Fungua moyo wako. Anga katika nyumba imejaa. Wingu naliona katika nyumba hii. Naona uwepo wa Mungu katika nyumba umejaa. Naona mambo makubwa katika anga. Nikipata mtu mmoja tu ambaye atakubali aseme kwamba moyo wangu leo nimeweka spark, ile magnet ambayo itanivutia vitu kutoka kwa anga, ile vitu ambavyo kuna vitu katika mikono ya Baba. Naona Baba yuko katika anga sasa. Baba ako tayari kukuhudumia. Ni wewe ufungue moyo wako. Fungua moyo wako, anza kuongea na Mungu. Elezea Mungu unataka namna gani. Angalia mbingu imefunguka. Mbingu imefunguka kwa sababu wewe ulimuita Yesu na Yesu amekuja. Angalia mbingu imefunguka. Nani huyo ako tayari? Ni nani anaweza akaingia? Ni nani huyo anataka kuingia? Ni nani huyo atamtafuta Mungu? Ni nani huyo anamuita Yesu? Ita Yesu sasa. Mwite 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 Yesu. Anga imefunguka. Anga imefunguka. Nani yako tayari? Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende, twende, twende. Twende sasa. Twende sasa. Twende, twende, twende. Nani yako tayari? Nani yako tayari? Mbingu imefunguka. Haya, twende. Twende, twende, twende. Twende. Rika ya mama. Riatalalabo. Shetelala mama si. Rika yentalala. Rika yentalabo. Nani yako tayari? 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 Mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Msaada umeletwa. Msaada umeletwa. Msaada umeletwa. Msaada umeletwa. Msaada umekuja. Angalia mbingu ndio hiyo. Msaada ndio hiyo. Msaada ndio hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua. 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 Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Angalia imekuja. Angalia msaada umekuja. Angalia unatolewa chini. Angalia unatolewa chini. Angalia inaenda. Haya, chukua hiyo. Shika hiyo. Shika, shika, shika. Shika. Watoto wa Mungu, shikilia hiyo. Shika hiyo anga. Shika hiyo vitu. Shika hiyo vazi. Shika hiyo vazi. Vazi ndio hilo. Vazi ndio hiyo. Shika, shika, shika. Shika hiyo vazi. Shika hiyo vazi. Kwa na imani. Rika ya mama. Leta la labo. Shete la la bobo. Rika ya mama. Shete la la la. Rika ya mama. Rika yetala. Ulan mama. Shete la la. Angalia vazi na achilia kwenu. Angalia vazi naleta kwenu. Angalia vazi naleta kwenu. Vazi la Yesu ndio hilo. Vazi la Yesu ndio hilo. Vazi ndio hilo naleta. Angalia naleta. Angalia linapita. Angalia linapita. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hey. Rika ya mama. Sheta la la la. Rika ya mama. Rita la la la. Shika ya mama. Vazi ndio hilo.
Vazi ndio hiyo, vazi ndio hiyo, vazi ndio hiyo, kilichokushikilia vazi ndio hilo, vazi la Yesu ndio hiyo. Msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea, chukua, ndio hiyo, shika, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea, pokea, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea. Oh, rikaya mama. Asante Mungu, asante maana wewe unaweza. Katika hali hiyo ya wingu kubwa la Mungu, katika uwepo wa Mungu, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako ambayo umekuja nayo, umwambie Mungu, Mungu nimekuja, umesema ya kwamba wewe ndiye final kwa maisha yangu. Chukua hiyo sadaka ukimbie naye kwa madhabahu. Njoo na hiyo sadaka katika hiyo wingu. Msi waste time. Kimbia na sadaka yako tu kwa madhabahu. Mwambie Mungu nimekuja. Mungu nimekuja. Wewe ndiye final kwa maisha yangu. Mwambie Mungu wewe ndiye final kwa maisha yangu. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako ya kumalizia ibada. Chukua sadaka yako ya kumalizia ibada. Hiyo ni ibada kwa Mungu. Msizoee Mungu, msizoee madhabahu ya Mungu. Chukua sadaka yako ukimwambia Mungu, Mungu nimekuja, asante. Mwambie Mungu asante kwa kusikia kwamba wewe ndiye final kwa maisha yangu. Usije kwa ibada bila sadaka. Njoo na sadaka yako. Hiyo ni njia moja kumalizia ibada yako. Hiyo ni kufanya maagano yako na Mungu. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Njoo umalizie ibada yako. Njoo umalize ibada yako. Njoo ufanye maagano na Mungu. Maliza ibada yako na maombi. Maliza ibada yako na sadaka yako. Ukimwambia Mungu asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa ukuu wako. Asante Mungu maana unastahili. Uinuliwe ukapewe utukufu. Asante kwa ibada. Njoo na sadaka yako. Ni masaa ya ibada na ni masaa ya kunyenyekea mbele za Baba. Njoo tuangue kwa madhabahu. Chukua bahasha yako ya fungu la kumi. Usimwibie Mungu. Kwa mwaminifu kwa Mungu. Mpe Mungu fungu la kumi. Fungu la kumi ni sehemu yake. Patia Mungu sadaka yako, maana yeye anaweza. Unahitaji bahasha ya fungu la kumi, inua mkono wako upewe. Unahitaji bahasha ya fungu la kumi, uko na fungu la kumi unataka kumpa Mungu, inua mkono wako upewe. Wacha tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua na ninakuabudu jina lako. Wewe peke yako ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Asante kwa sababu ya masaa haya ambayo umetupatia Baba. Umesema kwamba wewe ndiye final katika maisha yetu. Baba, asante kwa sababu umenena nasi, umesema nasi Baba, nasi tunakuabudu. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya sadaka hizi Baba. Watoto wako wanapotoka katika nyumba hii wakirudi manyumbani Baba, wakirudi kazini, wale wanaenda kazini Baba, enda pamoja na wao, neno lako liende pamoja na wao Baba. Wacha ni wewe uwe final kwa kazi yao, uwe final kwa nyumba zao, uwe final kwa ofisi zao Baba, ukaonekane. Wacha wakakuone wewe, maana unatosha. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakupenda Baba, tunakuabudu, tunakusujudia, maana wewe ni mkuu katika maisha yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.